KTN News, Nairobi.
Naye kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga leo ametangaza matakwa mapya kwa serikali anayosisitiza ni sharti yazingatiwe na kutimizwa na Rais William Ruto kabla ya mazungumzo ya kitaifa kuanza rasmi. Weledi wa kisiasa wanasema hatua hii ni njama ya kulemaza na hatimaye kujiondoa kwenye mazungumzo hayo kutokana na upinzani mkali alioupata kutoka kwa wanachama wakuu wa Azimio la Umoja. Mwanahabari wetu Finnick Oluoch na taarifa zaidi.
Kinara wa Azimio Raila Odinga anaonekana kuwa kigeugeu kwenye msimamo wake katika mazungumzo ya kitaifa ambayo waliafikiana na Rais William Ruto wiki jana kwanza kwa minajili ya umoja wa taifa. Katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, Raila ametoa taarifa akielezea orodha ya madai ambayo anataka serikali kuyashughulikia kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo. Katika hatua inayoonekana kama kutii wito wa vijana waliomwonya vikali dhidi ya kuunda makubaliano yoyote na Rais William Ruto, Raila amesisitiza ni sharti haki ionekane kwanza kabla ya mazungumzo yoyote na ameunga mkono baadhi ya madai ambayo kizazi kipya cha Gen Z wamekuwa wakiyapigia debe. Kwenye matakwa hayo mapya, Raila amesema lazima kuwe na fidia kwa kila mwathiriwa wa ukatili wa polisi na kufutwa kwa kesi zote zinazohusiana na maandamano ya hivi majuzi. Vilevile amesema lazima waliotekwa nyara waachiliwe huru kutoka gerezani, kutatuliwa kwa malalamiko ya huduma za afya na elimu, na kurudisha bima ya afya ya umma ya NHIF na kufutilia mbali bima mpya ya afya ya kijamii SHIF. Raila pia ametaka kushtakiwa wahusika wote wa sekta ya usalama ambao wamefanya ukatili kwa Wakenya waliokuwa wakiandamana kwa amani. Pia amependekeza kwamba wawakilishi katika mazungumzo hayo watoke katika sekta mbalimbali ikiwemo vijana, serikali, viongozi wa kidini, wataalamu wa afya, wanasheria na walimu. Waziri huyo mkuu wa zamani alisisitiza kuwa nchi lazima iungane kujadili masuala muhimu ya kitaifa na kikatiba yanayohusu utawala bora, kupanda kwa gharama ya maisha, kutokomeza ukabila, kupambana na ufisadi, kutathmini madeni na usimamizi bora wa fedha. Haya yanajiri chini ya wiki mbili tangu Rais William Ruto na Raila Odinga kutia sahihi mswada wa marekebisho ya tume ya uchaguzi nchini IEBC wa mwaka 2024 kama ilivyopendekezwa na ripoti ya NADCO. Hatua ambayo inaonekana kuwa ya gharama ya kisiasa kwa Raila Odinga, kwani viongozi wenzake wa Azimio wamejitenga na ushirikiano wote na serikali.
We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values and tenets of both our coalition party and our constituent parties.
The position we have taken as DAP is that we will not be party to the dialogue or to the broad-based government. If our colleagues in Azimio choose to join, we will not be party to it.
Msimamo huo pia umepingwa na baadhi ya wanachama chake cha ODM.
Me as James Aggrey Orengo, putting aside even my position as a governor, that justice must be done. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice.
Je, hatua ya hivi karibuni ya Raila Odinga ni ishara yeye kukubali shinikizo na kuacha azma yake ya mazungumzo ya hivi majuzi? Finnick Oluoch, KTN News.
Wakati hayo yakijiri, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub